Tweet ya Lady Jaydee ambayo aliweka Jumanne hii akieleza kuhusiana na kumshukuru Mungu kwa kumpa ujasiri wa kukabili mapito yake pasipo kuingia kwenye biashara za kula unga na kuanza kumlaumu kila mtu imesababisha mjadala mkubwa sana. Wengi wametafsiri hii tweet kwamba amemjibu Chidi Benz ambaye kwenye mahojiano ya Jumanne ya Furaha FM alimshauri Jaydee aingie katika kuimba nyimbo za Injili, gospel. Baada ya yeye Lady Jaydee kutweet hivi akisema, nashukuru Mungu alinipa ujasiri wa kukabili mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za kula unga na kuanza kumlaumu kila mtu. Lord, I thank you. So wengi wakasema kwamba amemjibu Chidi Benz. Lakini mtu mwingine ambaye anahisi imemlenga yeye ni Ray C, Rehema Chalamila, ambaye kupitia Instagram post ya Millard Ayo ambayo aliweka hii hapa Twitter, amekuwa akifanya hivyo mara nyingi, katika comments Ray C akawa amecomment hapa: pamoja na yote niliyopitia, Mungu wangu hakusita kuniinua tena na kunipa zawadi juu. Leo hii naitwa Mama. Kaweka emoji hiyo. I thank you God. Funzo, Mungu ni wetu sote. Wengi wamehisi kwamba kauli ya Lady Jaydee imemlenga mtu kama yeye ambaye wafahamu historia yake, alidumbukia katika uraibu wa dawa za kulevya lakini akafanikiwa kutoka na sasa anaishi maisha mazuri Ufaransa na amejaliwa kupata pia mtoto. Kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika Ray C, basi alihisi kwamba tweet ya Jaydee imemlenga yeye na wengine wote wenye skendo kama hizo. Na ndio maana sasa hivi kwenye peji nyingi kuna hiyo tweet ya Lady Jaydee na hili jibu la Ray C. Wengi wakisema kwamba Ray C amemjibu Lady Jaydee, lakini swali ni kwamba Jaydee alikuwa amedhamiria kumlenga Ray C au ujumbe wa Lady Jaydee umemaanisha kingine kabisa? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.